Jeshi la zimamoto angekuwepo hapa, kile kitengo chao cha uokozi wangesaidia na hawa vijana, si ndio jamani? Tungepata matokeo tofauti tena, pengine tungewapata wenzetu toka jana tu, maana jana siku nzima mchana wote, si ndio jamani? Si ndio jamani? Mbona hamuitikii? Au mimi naongopa? Yaani mchana wote jana, alafu na usiku wote wa leo, wa kuamkia leo. Na jeshi tunalo mkoani Magema sawa.
Wapo afande, ila taarifa tu wanasema hawana taarifa.
Hebu sema. Sasa taarifa kwa nini haziendi inavyotakiwa? Wewe ndio kazi yako. Wewe meneja wa mkoa unatoa taarifa kwa mkuu wa mkoa, unatoa kwa RPC. Wewe unatoa kwa RPC. Hamkulihendo vizuri. Unaomba hili jambo lisirudie tena. Sasa nadhani la msingi sasa, la kwanza nitumie fursa hii kuwapa pole sana wananchi. Poleni sana. Nafahamu hili limetokea sio kwa kujitakia, ni kwa sababu ya kutafuta maisha. Na serikali imeweka mazingira mazuri sana, imeruhusu wachimbaji wadogo wadogo. Na ndio maana hata mgodi huu iliamua kuwaruhusu Watanzania kwamba endeleeni. Lakini haya mapungufu yanayotokea tutayafanyia kazi kama serikali, kwamba yasitokee katika maeneo mengine. Tunaye kamishna wetu hapa naye anayejua migodi yake yote. Nitaomba migodi yote katika mkoa wetu muipitie, mkague usalama ukoje. Lakini la pili, wale mainspekta wote, kila mgodi uwe na inspekta ambaye likitokea jambo tunambana yeye kwamba kwa nini hakukagua. Kwa hiyo naomba hilo mlifanye. Lakini la tatu, mfanye, unanisikia, fanya uchunguzi hapa, kilichotokea mjiridhishe.
Naam.
Wakati huu hamwezi kufanya mining pale kama hatujatoa mwenzetu pale chini. Kwa shughuli haziwezi kuendelea mpaka tumpate yule mwenzetu, na lazima apatikane. Sasa ndugu zangu, tukishamaliza kulingana na ripoti ya hapa, ndio tutaangalia namna kuendelea na shughuli zinazofuata. Tumeelewa ndugu zangu? Lakini kwa kweli, kwa niaba ya serikali nawapeni pole sana kwa iliyotokea, lakini naamini hili ni fundisho, tutajipanga vizuri, kwa sababu ninyi hapa mmetoa alarm, ni kama mmepiga kengele kama na huko kwingine anzeni kujiangalia. Ni hatari mno kwenye haya mashimo. Ndugu zangu, mmenielewa? Mainspekta wafanye kazi yao. Msichukulie mambo kwamba noma tu itakuja. Hapana. Nenda kakague, hii sehemu ilikuwa hapana mno, peke yenu msingeweza. Unaona? Sasa tushukuru Mungu kama wengine waliweza kufanya wakatoka, ingeweza kuwachukua wengi tu. Unaona? Kwa hiyo ni ya kwangu ni hayo. Una watu wako wataalamu, mje mjiridhisha hapa kitu gani kimetokea, alafu tuweze kulifanyia kazi.
Kimsingi swala la usalama wa migodi linasimamiwa na ofisi ya afisa madini mkazi kwa level ya mkoa na mamlaka ambayo tumeyakasimisha kwa wakaguzi wa migodi hawa mainspekta. Na ikumbukwe mgodi huu uliwahi kufungwa mwaka 2019 kwa sababu za kiusalama, na kabla ya kufunguliwa ilibidi ukaguliwe, na tulipata wakaguzi kutoka makao makuu ambao walikuja wakakagua mgodi na kubainisha yale maeneo ambayo yalikuwa salama ili shughuli za uchimbaji ziweze kuruhusiwa. Eneo ambalo ajali imetokea ni kati ya maeneo ambayo yalionekana ni salama kama zile tahadhari za kiusalama zikichukuliwa. Hiki kilichotokea, kuna ulegevu kwenye usimamizi kwanza ambao ulisababisha ajali hii kutokea, kwa sababu tunachotegemea kabla ya kuanza kufanya kazi lazima kwanza wanatangulia mainspekta. Ndio maana unaitwa mainspekta, ni wakaguzi. Wanakagua kwanza mazingira kuona kama mazingira ni salama kwa ajili ya kazi kufanyika, na wakishajiridhisha kwamba mazingira ni salama, ndipo watendakazi wanakuja ambao nao wanakuwa na msimamizi wao
Ambaye ndio huyu sasa.
ambayo ndo huyu wako ni timu kubwa, hata hawa ambao wamechora ramani hii ambayo tangu jana tulielekeza ichorwe kusudi iweze kutupa picha nzuri zaidi. Tangu kufunguliwa mgodi huu tumesha ukagua mara nyingi sana. Nadhani kwa mwezi uliopita peke yake tumefanya kaguzi zaidi ya 3 au 4. Kwanza ilikuwa ni kuainisha, kwa sababu tulipata malalamiko kwamba kuna maeneo ambayo yanaonekana sio salama na yanafanyiwa kazi, ambayo yalikuwa ni kati ya mgodi huu na mgodi wa jirani. Tukaenda kukagua na kubainisha yale maeneo ambayo sio salama ili yasiweze kufanyiwa kazi, na tunashukuru migodi yote miwili imelizingatia hilo. Hili eneo kujenga hii ambayo tunaweza tukasema kwa taratibu za kama tungekuwa tunajenga barabara kwamba ni kama daraja kutoka upande mmoja kwenda mwingine, ni jambo la kawaida ambalo linafanyika kwenye uchimbaji. Shida tu tulio ibaini ni kwamba wakati wanaruhusu Wakati wanaweka ile miti ambayo walikuwa wanaweka pale juu, hawakujiridhisha upande wa pili ambapo walikuwa wanaenda kulaza miti ili kuona kama na yenyewe ni sehemu ambayo ni imara kama huku hii the backward stage waliokuwa nayo. Kwa hiyo wakaenda kuweka miti sehemu ambapo kwa sababu maji yalikuwa mengi hawakuona kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kina hang kama ambavyo nadhani tunaweza sasa hivi tukaielezea vizuri. Kwa scenario hii hapa ni kwamba walikuwa wanajenga kutokea huku, walikuwa wanajenga kutokea huku wakielekea huku. Kwa hiyo huku walijenga vizuri na walikwenda hapa. Hii ni stage moja, huku ni stage nyingine, hapa na kuna shimo, lakini sideways kuna mwamba. Kwa hiyo wanadrill huku, wanadrill na huku kwa ajili ya kuweka ile miti. Alafu baadaye ndo wanalaza mabanzi ambayo watakuwa wanatembea kwenda mbele. Kwa hiyo shida ilipokuja kujitokeza ni hapa mwishoni ambapo walikuwa wanakuja kulaza. Hapa maana yake walitakiwa waweke miti ambayo inapitiliza kwenye hili eneo ili waje ikamate huku.
Kamati pale.
Sasa kwa sababu palikuwa na maji hawakuweza kufanya assessment. Sasa kiutaalamu hauwezi ukaenda kulaza miti sehemu ambayo hauna uhakika na uimara wake. Ndio shida hapo inapoanzia. Kwa sasa wakaja kulaza miti hapa, which hii ilivyofyatuka tu, manake lazima mtu aliyeko hapa definitely atadondoka kwenye mwamba.
Na utaalamu wa
Jina naitwa Juma Ramadhani, mimi ni kaimu chief inspector, ni mkaguzi wa chini kuangalia usalama ulioko kule chini. Baada ya ule uchanja kutengeneza upande mmoja tukawa kumaliza tayari, ikawa tufe likawa limeanguka, likawa limepitia ule uchanja ukawa umeanguka, ndio kusababisha tukawa tumeteleza kwenda chini. Baadhi ya watu watatu wakawa wamekwenda, sisi tukawa tumerushiwa kamba, tukawa tumepanda juu.
Naitwa Teresia Solomoni, ni kamanda wa mgodi huu. Kilichojiri ni ajali tu imetokea kwenye mgodi wetu na tunashukuru wawili wametoka, bado mmoja. Kiukweli chini sishuki, ila taarifa zilizopo ni kwenye uchanja bafuta lilishuka ndo likakanyaga zile timba wakashuka chini.